إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين غر الميامين. وبعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wa TV Africa, leo tukirejea tena katika kipindi chetu cha wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi chetu cha leo insha Allah tutakuwa ni wenye kuzungumzia katika wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tutamzungumza kwa ufupi insha Allah katika kipindi cha leo Bi Maimuna bintul Harith katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama tunaona ni wanawake ambao walikuwa na nukta mbalimbali katika Uislamu, na tukaona kwamba walikuwa na daraja mbalimbali katika Uislamu, na tukaona wake ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama walimsaidia katika dawa yake au katika ulingania wake katika Uislamu, na ni wanawake ambao tumeona walisifiwa katika Qur'ani na sifa ya uchamungu, na wengine walitakaswa na uchafu ambao walikuwa wamezushiwa kama kina Bi Aisha na wenginewe, na wengine walipewa sifa mbalimbali. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha leo insha Allah tutakuja kumuona Bi Maimuna bintul Harith al-Hilalia, ambaye katika miongoni mwake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Bi Maimuna bintul Harith ni mwanamke ambaye inasema ya kwamba alimuoa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuoa Bi Maimuna wakati Bi Maimuna akiwa ni mwenye kuhirimia, akiwa mwenye kuingia katika hija. Lakini inasema kwamba pana tofauti. Je, alikuwa ni muhrim au hakuwa katika ndani ya ihram, kwamba hayupo katika ndani ya hija. Lakini katika kauli ya Ibn Abbasi anasema ya kwamba Bi Maimuna bintul Harith yeye ni mke ambaye aliolewa kwamba hali ya kuwa akiwa ni muhrim, ambaye ni kwamba mwenye kuhirimia hija. Na ni kwamba panasemwa hii kwamba ilikuwa ni katika maalumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilifanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu katika Uislamu kwamba anapohirimia hija, ima ni mwanamke au mwanamume, haruhusiwi yeye kuwa ni mwenye kuoa au kuolewa au hata kuposa. Mtu anapokuwa amehirimia, ameingia katika hija, ametia nia kwamba yupo ndani ya hija au ndani ya umra, ni kwamba mtu huyu haruhusiwi kwamba kuposa, haruhusiwi kuoa mpaka atakapokuwa ametoka katika hija, ikiwa ni mwanamke au mwanamume. Kwa hiyo haya aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa Bi Maimuna ni kwamba inaambiwa kwamba hii ilikuwa min khasaisihi, kwamba hii ilikuwa ni kwake tu, kwa yale ambayo yalipokelewa na Muslim katika hadithi ya Uthman kwamba anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yankihu almuhrim, kwamba mtu mwenye kuhirimia si mwenye kuoa.
Wala yunkah, wala haolewi, wala yukhtab, wala yakhtubu, wala mtu haposi kwa mtu ambaye aliyekuwa amehirimia, ni sawa mwanamke au mwanamme. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa kwa Imam Muslim katika hadithi ya 1030 katika juzuu ya pili, na pia imepokewa katika hadithi ya 1410 katika hadithi ya Ibn Abbas. Lakini anasema ya kwamba Abu Hanifa yeye ameraji kauli ambayo ya mwanzo na akasema kwamba inafaa kwamba mtu kuoa au kuposa au kuchumbia kama inavyosemwa, lakini pamoja na machukizo. Na panasema kwamba Bi Maimuna bintul Harith kwamba yeye aliolewa kwamba hali ya kuwa wala sio mwenye kuhirimia, kama vile ambavyo ilivyopokelewa pia vile vile katika hadithi ya Imam Muslim katika hadithi ya Maimuna, na anasema ya kwamba annaha qalat tazawajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa halalun, kwamba yeye alimuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yupo katika hali ya kawaida, sio mwenye kuhirimia. Wabana biha wa huwa halalun, na kwamba alimuingilia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa wala hayupo katika ihram. Na hii ndio ambayo wamerejesha wanazuoni Jamhuri ulama, ukilinganisha na hadithi ya Ibn Abbas, kwa sababu anasema kwamba Bi Maimuna kwa sababu yeye ndio mwenye kisa, kwa hiyo yeye kauli yake ndio itakayokuwa yenye kuchukuliwa zaidi kuliko kauli ya Ibn Abbas. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo alivyosema Abu Rafi, kama ilivyokuwa ameelezea katika riwaya ya Imamu Tirmidhi katika Sunan Tirmidhi katika hadithi ya 200 juzuu ya 3, na Imam Ahmad katika juzuu ya pili katika hadithi ya 392, na Ibn Hibban katika hadithi ya 438. Na huyu inasema kwamba yeye alikuwa ni balozi kati yao. Na Bi Maimuna bintul Harith radhiyallahu anha inasema ya kwamba kufa kwake ilikuwa ni mwaka wa 51, na kuna kauli inasema ya kwamba ilikuwa mwaka wa 53, na kuna kauli ambayo inasema kwamba kufa kwake kulikuwa ni mwaka wa 66. Na aliswaliwa Bi Maimuna bintul Harith na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Na hawa ni katika wanawake 9 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwa nao baada ya Khadija, kama ambavyo inavyoelezwa katika sahihi mbili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefishwa hali ya kuwa akiwa wamemkalia eda wanawake 9. Na katika riwaya ambayo imepokewa katika sahihi kwamba amekufa hali ya kuwa akiwa na wake 11. Lakini kauli ya mwanzo ndio kauli ambayo yenye nguvu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifishwa hali ya kuwa akiwa na wake 9. Na inasema ya kwamba imepokewa au amesema Qatada ibn Diama, innahu sallallahu alaihi wasallam tazawaja 15 imraa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake 15. Fadakhala bi 13, kwamba aliwaingilia wanawake 13. Wajamaa baina 11, na akakusanya wake 11. Wamata an 9, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa hali ya kuwa akiwa amewaacha wake 9 ambao waliokuwa wamemkalia ida. Na kuna umuhimu wa kuijua sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kujifundisha au kuyaona kwamba yale yaliyopo kwake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili lengo kwamba tuweze kufahamu vizuri Uislamu wetu, kwani kwa kufahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama itatusaidia sisi kuweza kujua vizuri Uislamu wetu, shida ambazo alizozipata maswahaba, shida ambazo alizozipata wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutetea Uislamu, ni namna gani ucha Mungu ambao waliokuja nao kuwa nao wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba na waumini waliokuwa katika kipindi hicho, ucha Mungu waliokuwa nao, ili na sisi tujifunze kutoka katika ucha Mungu wao na tuone kwamba kumbe kwamba Uislamu kwamba mtu anaweza akajifunza pia akajirekebisha kutokana na makosa ambayo aliyokuwa ameyafanya, na kuona ya kwamba sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni namna gani ambavyo alivyokuwa ameupatia tabu Uislamu mpaka sisi leo Uislamu ambao tunakuwa nao, Uislamu wa kurithishwa kutoka kwa wazazi wetu, kwa mababu zetu, kwamba tunauchezea, lakini Uislamu haukupatikana kiwepesi wepesi kama vile ambavyo tunavyouona. Baada ya kuongelea wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si vibaya kuwaongelea waliokuwepo katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa pamoja na watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kama akina Fatma, akina Ruqayya, ambao walikuwa na mawakif au nafasi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tutapenda tumuongelee Bi Fatma radhiallahu anha, Fatma bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambaye inapokewa hadithi iliyokuwa tukufu kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuudhini ma adhaha, kwamba Bi Fatma huyu yeye, Mtume anasema kwamba mimi ninapatwa na maudhi yale ambayo anayopatwa Bi Fatma bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fatma bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inaambiwa kwamba huyu ni katika miongoni mwa wanawake bora wa kiulimwengu katika zama zake, na ni sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na chaguo ambalo na upande wa chaguo ambalo lililokuwa limechaguliwa kwake, na ni binti ambaye wa Sayyidul Khuluqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni binti wa bwana wa tabia nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ni mama wa mahuseni wawili Hasan na Husaini, ambao Bi Fatma radhiyallahu anha aliolewa na Ali ibn Abi Talib rabi al-Khulafa ar-Rashidin, katika miongoni mwa makhalifa wanne waliokuwa waongofu. Aliolewa akazaliwa Hasan na Husaini, na ilikuwa mazazi yao mauliduha kabla al-bi'tha biqalil. Anasema ya kwamba Bi Fatma radhiyallahu anha alizaliwa yeye kabla ya kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kilichokuwa kidogo. Bi Fatma aliolewa na Ali bin Abi Talib katika mwezi wa Dhulqaada au Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili kama ambavyo wanavyozungumza watu au kama wanavyozungumza katika lugha ya Kiswahili, au inasema ya kwamba kabla ya hapo katika mwaka min sanati ithnataini baada waqa'at Badr, ni mwaka wa pili baada ya kutokea vita vya Badr. Anasema ya kwamba qala Ibn Abdul Barri, anasema Ibn Abdul Barri kwamba dakhala biha baada waqa'ati Uhud, kwamba Ali bin Abi Talib baada ya kumwoa Bi Fatma radhiallahu anha alimuingilia kwamba baada ya vita vya Uhud, na ikasema kwamba hadha la yasih, kwamba si sahihi kwamba Ali bin Abi Talib kwamba alimuingilia Bi Fatma radhiallahu anha baada ya vita ya Uhud, kwani kwamba inasemwa li anna Aliya arada an yabni Bi Fatma qubaila Badri, kwamba Ali kwamba alitaka kumuingilia Bi Fatma kabla ya vita vya Badri, kama fi sahihaini, kama ilivyopokelewa katika sahihi mbili. Na inasema kwamba Bi Fatma katika moja ya sifa zake kwamba kad kana nabii sallallahu alaihi wasallam yuhibbuha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kumpenda Bi Fatma, wa yukrimuha, na kumtukuza au kumheshimu zaidi, wa yusiru ilaiha, na kumwekea siri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inasema kwamba wamanaqibuha ghazira, kwamba daraja ya Bi Fatma ni kubwa ambayo tofauti na wanawake wengine. Ni mwanamke ambaye kwamba wakana sabira, ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwenye kuwa na subira diniyan, katika dini, na ni mwanamke ambaye sayyina, mwenye kujichunga, qani'atan shakiratan lillah, ni mwanamke ambaye mwenye kujichunga, mwenye kushukuru, mwenye kuwa na kinaa, kwamba mwenye kukinai kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushukuru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hizi sifa tunapozizungumza basi hatuzizungumzi tu kwamba ni sifa ambazo zilizokuwa kwao basi, bali na sisi pia vile vile tunatakiwa tujipambe na sifa kama hizi, kwamba ni sifa za kuchukua kwetu sisi. Mwanamke anatakiwa kuwa mwenye kushukuru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au kushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mwenye kujichunga, mwenye kujiheshimu kidini, ili kwamba apate ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio mwanamke tu, bali hata mwanamume vile vile. Na Bi Fatma, kile ambacho kilichokuwa kimetokea kwa Ali bin Abi Talib, inasema kwamba waqad ghadiba laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukia lamma balaghahu, ilipomfikia habari kwamba anna Abul Hasan, kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kwamba hamma bima raahu, amekusudia kwamba kutaka kuoa mke mwingine, min khitbati bintu Abi Jahal, katika posa ambayo ya bintu Abi Jahal. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi la tajtamiu bintu nabiyullah wa bintu aduwillah, kwamba naapa kwa Mwenyezi Mungu hapatokuwa penye kukusanyika kati ya binti wa mtume wa Mwenyezi Mungu na kati ya binti ya adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama Fatima bid'atun minni, kwani Fatma ni sehemu kwangu mimi. Fatma yeye anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba Fatma ni sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuribu ni marabaha, kwamba mimi ninapata shaka kwa kile ambacho anachopata shaka yeye. Wa yuudhini ma adhaha, na mimi ninapata maudhi kwa kile ambacho anachokipata yeye maudhi. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari katika hadithi ya 68 na katika hadithi ya 68, katika hadithi ya 67 na 68, na katika hadithi ya Imam Muslim katika hadithi ya 2449. Kwa hiyo baada ya tukio hili anasema fataraka Ali al-khitba, kwamba Ali bin Abi Talib yeye aliacha posa riayatan laha, kuchunga yale ambayo aliyokuwepo kwa Fatma radhiyallahu anha. Fama tazawaja alaiha wala tasarra, kwamba Fatma baada ya hapo ilikuwa kwamba alibaki na Ali tu pekee, na Ali hakuoa wala tena hakuchukua wale saraya, yale mateka ambayo alikuwa akipatikana katika vita na kukaa nao, hapana, bali mpaka pale ambapo alipokuwa kwamba alipofishwa Bi Fatma radhiallahu anha. Kwa hiyo Fatma alikuwa na daraja ambazo zinazoelezwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba yuudhini ma adhaha, kwamba mimi ninapata maudhi yale ambayo anayoudhiwa Bi Aisha, Bi Fatma radhiallahu anha. Katika fadhila ambazo zinazoelezwa kwa Bi Fatma radhiallahu anha, anasema kwamba qalat Aisha radhiallahu anha, anasema Aisha radhiallahu anha kwamba jaat Fatma, siku moja kwamba alikuja Fatma, tamshi ma tukhti mishyatuha mishyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuja siku moja Bi Fatma radhiallahu anha, ule mwendo wake na utembeaji wake ni mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwendo ambao wenye kufanana, wao ni wenye kufanana mno. Faqama ilaiha, akasimama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala faqama ilaiha, akasimama kwake yeye Bi Aisha radhiallahu anha, anasema waqala marhaban bibnati, karibu karibu mtoto wangu. Na katika fadhila zake nyingine ambazo zilizopo ni kwamba inasemwa katika hadithi ambayo ilipokelewa na Ummi Salama, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama jallala ala al-Hasan wal Husain wa Ali wa Fatma kisaun thumma qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alidhihirisha na alitukuzisha kwa Hasan na Husaini na Ali na Fatma katika kama kuwa ni katika ndani ya mfuko mmoja au katika ndani ya chombo kimoja. Thumma qala, kisha akasema Allahumma haulai, e Mwenyezi Mungu, hao ahlu baiti wa khasati, hao ni watu wa nyumba yangu na hao ni watu ambao ni wa kwangu. Adhhib anhum rijsa, kwamba ondosha kwa wao uchafu, watahhiruhum tathira, na wataharishe wao msafisho, na wasafishe wao msafisho. Faqalat Ummu Salama, akasema Ummu Salama, wa ana ma'ahum ya Rasulullah, Na mimi nipo pamoja na hao, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala Ummu Salama akaambiwa kwamba innaki ala khairin, wewe upo katika juu ya kheri, lakini hao watabaki wao kama wao, kwamba kama alivyotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba adhhibu anhum rijsa wa tahhiruhum tathhira, na wao ni kama watu ambao waliokuwepo katika chombo kimoja au katika mfuko mmoja. Kisha katika miongoni mwa fadhila zilizopokelewa kwa Bi Fatima radhiallahu anha, anasema ya kwamba iliyopokelewa hadithi kutoka katika hadithi ya Abi Sa'id, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yubghidhuna ahlu baiti ahad, kwamba hakuna yeyote ambaye atakayekuwa mwenye kumchukia ahlul baiti illa adkhalahu Allahu an-nara, ila kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atakuwa mwenye kumuingiza katika pepo. Hii ni hadithi ambayo iliyopokelewa na Hakim katika isnadi ambayo ilikuwa sahihi, na ni hadithi ambayo aliyoikubali Imamu Dhahabi, ni katika hadithi ambayo 150 kwa upande wa Al-Hakim iliyokuwepo katika juzuu ya 3. Hizi ni katika miongoni mwa fadhila za Bi Fatima radhiallahu anha, katika miongoni mwa wanawake wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bi Fatima radhiallahu anha ni katika mwanamke ambaye aliyekuwa amepigana jihadi kwa ajili ya kutetea Uislamu na kwa ajili ya kuhifadhi Uislamu, na alikuwa ni mwenye kuwa na juhudi kubwa katika ndani ya Uislamu, na hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa kwetu sisi na kusifika na sifa kama hiyo. Anasema baada jihaduha radhiallahu anha ma bidayati da'wa ila Allah ta'ala, kwamba Bi Fatima radhiallahu anha inasema kwamba yeye alianza jihadi pamoja na kuanza dawa ya kumlingania Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kwamba ilikuwa wakana abuha qad nala min al-adha ma tanu bihamlihi aljibal, kwamba ilikuwa kwa baba yake alipata maudhi ambayo ubebekaji wake kama vile mtu anavyochukua mlima, kama vile mtu ambavyo anavyochukua mlima. Na anasema kwamba katika miongoni mwa jihadi ambayo alikuwa alifanya Bi Fatma radhiallahu anha, inasemwa wa fi ihda almajalis alwathaniya alfajira, katika miongoni mwa moja ya vikazi ambavyo vilivyokuwa vya mushrikin wathaniyun, washirikina na hawa watu ambao wasiokuwa na dini, ni kwamba samia Uqba ibn Abi Mu'ayth, alisikia kwamba kwa Uqba ibn Abi Mu'ayth nafara min ajlafi Quraish, huyu alikuwa ni katika miongoni mwa watu wa Quraish. Anasema qalu, palisema man yaqumu ila hadha sala, ni nani ambaye atakayechukua huu utumbo wa mnyama ambao mnyama akichinjwa unachukuliwa, kuna kuwepo na utumbo, ule utumbo uliokuwepo kama ni wa mbuzi au wa ng'ombe, nani atakayechukua huu? Fayulqiyahu ala dhahri Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajidun, na akenda kuweka katika shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kusujudi. Palipokuwa watu wanashauriana katika hili, huyu Uqba akhzahu Allah, Mwenyezi Mungu amdhalilishe, kwamba alikuwa amechukua huu kwa ajili ya kwenda kuweka katika shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bitamfidhi raghbatihim dania, ili kwa kutekeleza mapenzi yao yaliyokuwa machafu. Waqala, akasema ana wa usri'u ila sala wa hamluhu, kwamba mimi ninafanya haraka na kuchukua huu utumbo na kwenda kuweka shingoni kwake. Thumma alqahu ala dhahri nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akauweka katika mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sajidun, hali ya kuwa anasujudu. Wabaqiya sayyidul mursalina fi sujudihi, alibakia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kusujudu kwake, wala hakushughulika wala hakuteteleka. Hata wasala alkhabar ila Fatima, mpaka ikamfikia habari bi Fatma. Fajaat radhiyallahu anha, akaja radhiyallahu anha na kujitoa muhanga. Wa akhadhat alaqdar an dhahri abiha, akatoa uchafu katika mgongo wa babake. Wa ghasalat ma lahiqa bihi min adha, akawa mwenye kuosha kwa kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokipata katika maudhi. Hii ni katika jihadi ambayo aliyoifanya Bi Fatma radhiallahu anha baada ya kumwona babake anapata maudhi haya na kujitoa muhanga katika hali kama hii. Na katika Ghazwat Uhud, Bi Fatma radhiallahu anha Anasema lamma ra'at ad-dima, alipoona damu tasilu min wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikitiririka au ikiteremka katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sara'at ilaihi wa atanaqatuhu, kwamba alifanya haraka kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waja'alat tamsahu dimaa an wajhihi, ikawa kwamba Bi Fatma radhiallahu anha ni mwenye kuosha damu ile katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Bi Fatma radhiallahu anha. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusema ishtadda ghadabullah ala qaumin dama wajha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imekuwa kubwa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu ambao wenye kumwaga damu katika sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imam Baihaqi katika kitabu cha Dalailun Nubuwa katika juzuu ya 3 hadithi ya 283. Na Bi Fatma radhiallahu anha ni kwamba inasema kwamba si kwamba alikaa tu hivi hivi, bali anasema au inasema kwamba alishiriki washarakati radhiallahu anha fi ghazwati al-Khandaq. Bi Fatma alishiriki katika vita vya Khandaq, akashiriki katika vita vya Khaybar na akashiriki katika vita vya Fath Makkah. Katika kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema ya kwamba Bi Fatma radhiallahu anha, Mama Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba kuna azwaju nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba sisi tulikuwa katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtama'na indahu, kwamba tulikusanyika kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yughadir minhunna wahida, hakuondoka mmoja yote katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaat Fatima tamshi, ikawa Fatima anakuja anatembea, ma tukhti'u mishyatuha mishyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hatembei mwendo wake isipokuwa kama mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raaha, alipokuwa amemuona akasema rahaba biha, amemkaribisha yeye. Qala marhaban bibnati, akamwambia karibu mtoto wangu. Thumma aq'adaha an yaminihi au an yasarihi, kisha akamweka katika upande wa kulia au alimweka upande wa kushoto. Thumma saraha, kisha akawa mwenye kumpa siri. Fabakat, alilia. Thumma saraha athania, kisha akawa tena mwenye kulia. Thumma saraha athania, kisha akawa mwenye kumpa siri katika upande wa pili. Fadhahakat, akacheka. Falamma qala, alipokuwa amesema, qultu laha, nilisema mimi kumwambia, khasaki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bisirri, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuchagua na amekuhusisha katika hii siri. Wa anta tabkin, na hali yako wewe tena unalia. Anasema ya kwamba azamtu alayki bimali alayki min alhaqi, nimeazimia mimi juu yako kwa kile ambacho nilichokuwa nacho mimi juu yako katika haki. Lamma akhbartani, pale pindi alipokuwa amenipa habari mimi, mimma dhahkati, ambacho kilichokuwa mimma dhahkati, kipi ambacho kilichokuwa kimekuchekesha wewe, au kipi ambacho kilichokuwa kilikufurahisha wewe, wa mimma bakaita, na kipi ambacho kilichokuwa kimekukuliza. Qalat, akasema ya kwamba ma kuntu liufshia sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa mimi si mwenye kuwa kudhihirisha siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji, kwa kufikia hapa tutakuwa wenye kusimamisha hadithi hii ya Bi Fatma radhiallahu anha, na tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika miongoni mwa wacha Mungu, atujalie kuwa ni katika miongoni mwa Waislamu ambao wenye kufuata Uislamu wetu, na atujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni wale ambao wenye kuiona haki na kuifuata, na kuwashukuru kwa utazamaji wenu katika kipindi hiki cha wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.